Yes, bwana, katika reality show ya Young Famous Africa ambayo inaruka kupitia platform ya Netflix, nguli wa muziki wa Bongo Flava amezua mjadala mkubwa sana, lakini pia vile vile wengi wakidai kwamba ule ni usaliti ambao ameweza kuufanya Diamond Platnumz kwa mpenzi wake wa hivi sasa ambaye wote tunamtambua kwamba Zuchu ndiye mpenzi wake. Sasa nini ambacho ameweza kukifanya Diamond? Of course kumekuwa kuna clip ambayo inasambaa sana mitandaoni ikimuonesha Simba akikisi na mwanadada mmoja ya wahusika mle ndani katika ile reality show, na hivyo wengi wakidai kwamba kwa nini imekuwa vile, kwa sababu ile kisi ambayo inapatikana pale ambayo wameifanya pale kiukweli imeleta maswali mengi sana, na mpaka wengine wanakwambia kweli pesa mwanaharamu, kiasi kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava amekubali kufanya vile, maana yake kulikuwa kuna mkwanja mrefu mpaka yeye kukubali kuweza kurekodi scene ya namna ile. Jamani, mambo kama haya siku zote wanakwambia maybe tumekuwa tukiona vitu vya mbele huko, lakini tunasema kwamba mambo kama hayo mwisho wa siku watu wetu wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi, hususan kama Simba aliweza kuambiwa scene hiyo inatakiwa afanye hivyo, and then mezani imewekwa tayari, alikwisha sign deal kwamba atafanya kazi hiyo, so imebidi afanye hivyo, na inawezekana alipata kazi ngumu sana kuweza kumwelezea mpenzi wake ni imekuwaje mpaka imekuwa hivyo. Lakini Zuchu yeye bado hajazungumza jambo lolote, lakini pia vile vile tunasubiri kuweza kuona nini ambacho atakizungumza, kwa sababu jambo hili inaonekana si jambo zuri sana, na hivyo muda ukifika maybe Zuchu pia anaweza akafunguka na kuweza kuelezea ni nini ambacho yeye kwa upande wake anafeel, kwa sababu jambo kama lile ni kubwa na ni zito kwa mtu kama ni mpenzi wako, and then unakuja kuona kitu kama kile, hata kama mnashoot basi watu wameweza kumshukia vikali Diamond na kumwambia kile alichokifanya si sawa, inapaswa aweze kukaa chini na kuweza kumwomba msamaha mpenzi wake Zuchu ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Jamani, naweza nikasema wakati mwingine tupunguze sana ushauri kwa sababu watu wana mipango yao. Design fulani kama Simba yeye tayari alikwisha malizana na Zuchu, kwa sababu jambo kama hili sidhani kama angeweza kulifanya ili kwamba mpenzi wake hana taarifa yoyote ile. Jamani, haya mambo wanakwambia ni mambo makubwa kweli kweli jamani. Hivi tunavyozungumza naweza nikasema Simba ameweza kukutana na maneno mengi sana huko mtandaoni, hususan na ile scene ambayo aliweza kushoot pale, lakini pia vile vile namna ambavyo aliweza kuelezea anavyo feel hivi sasa na mzazi mwenzake Bibi Zari the Boss Lady. Watu wengi wameweza kutoa ushauri mbalimbali, lakini yeye amekaa kimya kwa maana ya kwamba anasubiri. Sasa sijajua kama atakuja kujibu, ila anachojua ni kwamba Simba mara zote yeye amekuwa ni mmoja wa watu ambao ni wakimya kweli kweli, lakini pia vile vile huwa hawakurupuki kuweza kumjibu kila mtu. Wanakuambia wakati mwingine wewe fanya mambo yako tu, na hicho ndicho kitu ambacho inaonekana Simba amekuwa akikizingatia sana. Yeye kwenye kujibu watu amekuwa yupo nyuma kweli kweli jamani. Kwa hivyo hili ndilo jambo kubwa, wengi wanakuambia Simba kafanya usaliti kwa Zuchu. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, tunaendelea kukusogezea taarifa zote.